Wamekuwa wakitumika siku zote katika mambo yote yanayojiri. Upokee sifa na utukufu kwa yote uliyoyafanya. Tazama majira haya tunaketi tupate kusikia kutoka kwako. Tumesikia vitu vingi havijabadilisha lolote kwetu. Tumeona hata kwa macho, mengine hayajasaidia chochote Bwana. Ndiyo maana tumekuja kwako. E Bwana wa uzima, tunakuhitaji mno. Mimi na ndugu zangu Baba, wote tunakuhitaji Bwana. Nenda utusaidie majira haya, tufundishe, useme nasi Bwana, viwe halisi kwa maisha yetu, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu tawala kila nguvu ya giza na iamuru ishindwe kuzunguka hapa, na achilia nguvu zako mahali hapa, kwa jina la Yesu Mwokozi naomba, amen. Amina. Somo letu linasema swali la wote, swali la wote. Hebu sema swali la wote. Mpe jirani yako mkono, mwambie swali la wote. Amen. Swali unaelewa ni kuulizwa, naulizwa jambo na umewahi kuulizwa sana. Watoto wako wanakuuliza sana, tena wanakuuliza kila wakati, mama hii nini, baba hii nini, na wewe unagoma, ah, si nimekwambia hiki kijiko, nimekwambia. Na wewe ulikuwa una maswali hivyo hivyo ukimuuliza mama yako. Hebu mwambie mwenzako, ulikuwa unauliza sana maswali wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa leo tunajifunza swali la wote. Tunaenda kusoma kwenye Injili ya Yohana, Injili ilivyoandikwa na Yohana sura ile ya 21. Naomba twende makini, tuwe makini, twende pamoja. Yohana sura ya 21, nisome mstari wa 15 mpaka 17, mengine nitakuambia. Some hapa Yohana 21 mstari wa 15. Biblia inasema, basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha wana kondoo wangu. Akamwambia tena mara ya pili, Simoni wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu. Akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohana, wanipenda? Petro alihuzunika kwa vile alivyoambiwa mara ya tatu, wanipenda? Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu. Bwana Yesu apewe sifa. Simoni Petro unamfahamu, umesikia habari zake nyingi sana unaposoma vitabu vya Agano Jipya. Alikutana na Yesu akiwa anavua samaki. Katika Luka sura ya 5 inatuambia Petro pale alikutana na Yesu akiwa anavua samaki, akiwa amekosa samaki, akamtaka chombo chake akifanya jukwaa la kuhubiria ili watu walioko pwani wamsikie. Alipomaliza alimwambia, wende kwenye kilindi ukashushe nyavu uvue samaki wakati huu asubuhi. Petro akakubali kweli, kwenye kilindi, kwenye kina kirefu cha maji, akaenda akavua samaki, akapata wengi, hata akawaita rafiki zao, na akaja na mtumbwi mwingine, wakajaza vyombo vyote vimejaa. Vilipofika pwani, vimeegesha vile vyombo. Petro alishangaa sana, samaki wengi kiasi kile, akapatwa na mshangao mkubwa sana. Baadaye akamwambia Yesu, ondoka kwangu, Mimi ni mtu mwenye dhambi Bwana. Yesu akaona huyu mtu ana moyo mzuri wa kujitambua. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie mwenzako moyo wa kujitambua. Mwambie usiondoke kwako. Mwambie kujiona usiondoke kwako. Amen. Yesu akamwambia usiogope, usiogope. Tangu sasa utakuwa unavua watu, utakuwa mvuvi wa watu. Kwenye Luka sura ile ya 5 mstari wa 10 unaona Petro anaambiwa tangu sasa utakuwa ukivua watu. Kwa hiyo anamwambia atakuwa mvuvi wa nini? Wa watu. Sawa? Atakuwa mvuvi wa nini? Wa watu. Tangu sasa, sio samaki, watu. Petro akawa na Yesu miaka yote mitatu. Anakuwa anapokea mafundisho na maelekezo ya kufanya kazi ya Mungu. Biblia inatuambia Yesu alipokuwa amefufuka, alishawatokea mitume wake na Petro naye akaona kwamba Yesu ameshafufuka kweli kwa macho kabisa, wakaona. Petro akawaambia wenzake siku kama 7 mara baada ya kumuona Yesu kwa macho ya nyama amefufuka kweli. Tumeona maalama za mikono yake, makovu, tumeona ubavu wake alituonyesha, tumeona kweli walichoma mkuki hapo, kweli Yesu amefufuka. Petro ameona. Baada ya siku 7 Biblia inatuambia Petro akasema, akainuka katikati ya kundi lile akawaambia, naenda kuvua samaki. Ghafla tu, naenda kuvua samaki. Biblia inatuambia na wengine wakamwambia, na sisi tunaenda pamoja na wewe, wewe ndio kiongozi. Ndio Yesu alisema pale, shetani anataka kuwapepeta kama ngano, lakini nimekuombea wewe Petro, ili imani yako ikiimarika uwasaidie na ndugu zako. Bwana Yesu asaidie sana. Walisikia Yesu anamtambulisha Petro kwamba yeye anaombewa ili awasaidie ndugu zake. Sasa Petro anasema naenda kuvua samaki. Wakamfuata na majina yao yanaandikwa pale waliomfuata kwenye Yohana 21 mwanzo. Wakamfuata watu kama 7. Sasa tunaenda na wewe huko unakoenda kuvua samaki, tunaenda. Bwana Yesu asaidie sana. Wakamfuata wakaenda kuvua samaki usiku kucha. Wamehangaika, hakuna samaki. Wanarudi hawana kitu, kumeshapambazuka. Yesu akatokea amesimama pembeni mwa bahari ile ya Galilaya. Bwana Yesu asaidie sana. Akawauliza, wanangu, mna kitoweo? Petro hakumwelewa ni nani anayeuliza. Yohana akamwelewa mapema kwamba anayeuliza ni Yesu. Bwana Yesu asaidie sana. Akajua ni Yesu. Petro akaambiwa, Bwana yule ni Bwana, yule anayeuliza ni Bwana, yupo kule amesimama kule pale. Petro hakuwa na nguo, Biblia inasema akajizamisha kwenye maji. Naona aibu sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakasema hatuna kitu. Akamwambia hapo hapo mkono wa kulia, hapo hapo mkono wa kulia, mshushe hiyo nyavu hapo hapo, usiende kilindini. Sasa mwanzo alimwambia nenda kashushe nyavu kilindini, si ndio? Si ndio? Mbona uitikii umehama? Si ndio? Sasa Petro anaambiwa ashushe pale pale mkono wa kulia. Walishusha, walipata samaki wakubwa wakubwa tu, hakuna dagaa wala wadogo wadogo, wakubwa tu, pale pale walipokuwepo. Yohana alihesabu hao samaki, anasema ni 153 sato wakubwa, pale pale walipokuwepo, sio kilindini tena, pale pale. Baada ya hapo wakaja nao wale samaki, wakashangaa samaki kama hawa, ilibidi nyavu zikatike. Kwa nini nyavu hazijakatika? Tumehangaika usiku kucha hatujapata kitu. Alafu habari hii inafanana na pale mwanzoni. Petro anawaza pale mwanzoni aliponikuta Yesu alinifanyia mambo ya namna hii. Sasa hivi ndio ananifanyia, sio kilindini, ananifanyia tu karibu na kwenye Pata 153 samaki wakubwa, hakuna mdogo. Mambo haya mbona ya ajabu? Petro anaanza kushangaa. Bwana Yesu apewe sifa. Ametafuta sana hajapata, akifikiri kule anapotafuta atapata, alifikiri usiku ule atapata, lakini hajapata kitu. Kuna vitu tunavitafuta sana kwa bidii zetu zote, kwa maarifa yetu yote, tunavitafuta sana, lakini mbaya hatuvipati. Sasa Yesu Kristo kwake vinapatikana kwa urahisi, vile alivyovitafuta kwa shida usiku kucha bila kupata, anavipata kwa urahisi sana. Huku kwa Yesu anavipata kwa urahisi sana. Bwana Yesu apewe sifa. Uliza mwenzako, kuna vitu unavitafuta kwa shida sana. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inatuambia Yesu akawaambia, njoni hapa mfungue kinywa. Wakiangalia wanakuta moto wa makaa na samaki ameokwa, ameshaiva tayari. Akawa wameshaiva wale samaki. Akasema, leteni na hao waliowavua nyinyi tuwaweke hapa. Wakaanza kula samaki. Yesu alipata wapi? Wala hawajui alivua, mbona hana nyavu? Mbona hana hata ndoana? Alipata wapi? Aliwasha moto saa ngapi? Alianza kuwaoka saa ngapi? Nafikiria hapa chumvi waliweka. Wewe unaonaje? Yesu alibadilika, alioka samaki bila chumvi? Unasikia, unaonaje wewe? Walikuwa hawana chumvi? Yaani wale walikuwa na ladha. Bwana Yesu apewe sifa. Ladha zote Yesu aliwawekea. Kama limao anayo, kama pilipili sijui unataka atakupa, kama ni chumvi ataweka. Alitengeneza samaki vizuri, akawaweka kwenye moto wa makaa, wawe na moto moto, wasiwe baridi. Wamefika pale wamechoka na njaa ya usiku kucha, wanaona samaki wako tayari, wameshatengenezwa, wameiva. Wao walikuwa wanatafuta hawakupata, lakini Yesu ameshaivisha, ni kula tu. Yule ambaye tulisema tusitulie kumtafakari, twende tukavue. Sisi tumeenda kuvua tujapata, lakini yeye anao samaki. Kuna wakati unafikiri kwa Yesu hakuna vitu unavyovitaka. Shetani analeta uongo kwamba huku hutapata. Huu ni uongo. Yesu anavyo vyote, ndio ukweli. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu anavyo unavyovitabikia, anavyo anavyotabikia Petro na wenzake, Yesu anavyo tena kwa ukubwa wake, tena vinapatikana kwa urahisi. Wazo la kwamba ulivyo navyo hutavipata na lifuta, huo ni uongo. Vile unavyovitaka vipo na kwa Yesu vinapatikana. Anayesema huku hutapata, muda mwingi umeisha, tafuta njia nyingine, nenda kavue samaki. Hapana, Yesu anavyo vyote tunavyovitaka. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wanatembea na uongo wa shetani kwamba huku miaka imeenda sijapata, na kuambia miaka haiendi, miaka iko pale pale. Yesu yuko pale pale, yeye habadiliki, ni yeye yule jana, leo na hata milele. Haishiwi kufanya, ataendelea kufanya. Na uongo wa shetani tunaufuta kwamba Yesu wetu anaweza, haijalishi vilivyo, haijalishi hapo ni maji kidogo, hapo kwenye maji kidogo wanatoka 153. Bwana Yesu apewe sifa. Unapofikiri hao watakaa kwenye vilindi na kuambia wale msato wakubwa wanapatikana hata kwenye maji ya kwenye magoti tu hapa. Yesu anawaleta. Wewe ulifikiri wataenda kupatikana kwenye kilindi, kwenye kilindi umeenda Petro, hujapata kitu. Yesu anakupa maji kwenye magoti, unapokea sato 153. Huyo ndiyo Yesu nayemsema hapa, kufanya jambo mazingira usiyofikiria wewe, kufanya jambo mazingira usiyojua wewe, kufanya jambo mazingira usiyotegemea wewe. Huyo Yesu anakwenda kufanya hapo kwenye mazingira hayo. Sijui unafikirije, lakini nakuambia amini, hufanya jambo usilofikiria wewe. Bwana Yesu apewe sifa.
153. Yohana akahesabu, akasema ngoja nihesabu, watu wa Rwanda wakasikia. Ningesema sasa wengi wasingejua, walizania labda 20 au 30. Yohana akahesabia. Mungu ambariki sana Yohana huko anakopumzika kwa kutuandikia hata idadi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunafikiria kwamba hapa sipati, hapa sitapata, nimehangaika sana sijapata. Kwa njia hii rahisi ya kumtegemea na kumsikiliza Yesu naweza kupata. Mbona nimemwaga jasho langu jingi sana, mbona nimeacha hata kwenda kanisani, nikafanya nguvu zangu zote, nikaacha hata ibada, mbona sijapata? Ndio utapata kwa urahisi namna hii. Ndivyo alivyo Yesu, anakupa mahali usipofikiria, anafanya vile ambavyo wewe unashangaa. Mwanangu mmoja Aidani akanipigia simu Jumaa, juzi juzi Jumaa, akaniambia, baba, naogopa huyu Bwana Yesu, ni wajabu huyu Bwana Yesu, hata akilini mwangu sikuwaza kitu cha namna hii, sikuwaza kabisa. Yaani baba, namshangaa huyu Yesu anafanya mambo yanapita akili yangu. Nikamwacha amwadhimishe kwanza, nikamuuliza amekufanyia nini mwanangu? Akasema nilikuwa na wageni hapa, askofu na wenzake wamemaliza semina, naona inakuja hapa toyo, inakuja toyo imejaza madirisha yote ya kanisa langu. Kanisa lilikuwa lina madirisha. Lakini yule mtu wa toyo anasema nimeambiwa nije niyashushe hapa. Mimi nayashusha tu, nimeambiwa ni ya kweli. Ameshusha akaondoka na toyo lake. Wakihesabia madirisha ndio idadi ya madirisha yao. Alipima saa ngapi hawajui. Nani hawamjui. Alifanyiwa nini hawajui. Wao wameshangaa wameona madirisha. Akasema namshangaa huyu Yesu, akasema ndivyo alivyo, hutoa sato kwenye maji ya huu na wanapatikana, hufanya mambo ya ajabu vile usivyofikiri Yesu anafanya. Ndivyo alivyo Yesu. Petro akashangaa, akashangaa sana, akashangaa mno. Samaki hawa tuliowakosa tumewapata hivi. Yesu akawaambia, wanangu, fungueni kinywa. Bwana Yesu apewe sifa. Fungueni kinywa. Nampenda Yesu. Ningekuwa mimi ningeanza kugoma, nikasema wewe Petro unazo akili, wewe Petro ulikuja kufanya nini? Ndio maana ukupata samaki, sio vile na vile na vile. Lakini Yesu anasema fungueni kinywa. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu mshangilie Yesu kwa sababu ni mpole. Bila upole wake tusingekuwepo leo. Bila upole wake tusingekuwa hivi. Anawaambia wanangu, anawaita wanangu, fungueni kinywa. Mna kitoweo? Sina kitoweo. Haya, mfungue kinywa, mule mule mshibe. Akawaacha sasa, wamekula wameshiba. Sijui unaweza kufanya hivyo? Eti mwanao kakuchokoza, amekuchokoza, amechoma moto nguo yako mzuri unayoipenda, alafu unakuja unampa chakula, mwanangu, njoo ule chakula. Unafanyaga hivyo? Si unashika kiboko wewe? Mwambie mwenzako Yesu akushika kiboko. Bwana Yesu apewe sifa. Petro amemchokoza, Petro amerudi kuvua samaki, aliyemwambia utakuwa mvuvi wa watu, amerudia kuvua samaki tena. Yesu anamwambia fungua kinywa, wewe fungue kinywa, fungue kinywa. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie mwenzako hata nikikukwaza uongee na mimi kwa upole. Mwambie nikikukwaza uongee na mimi kwa upole. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie nataka nikukwaze afu nikuone kama utaongea kwa upole. Mwambie nataka nikukwaze. Lazima tuione sura ya Yesu kwako. Tunaiona kwenye makwazo. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaiona kwenye makwazo vile ambavyo Yesu amekwazwa, alafu anawapa samaki, anaoka samaki vizuri, anawaambia njoni mfungue kinywa, anawaita wanangu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiyo maana tunampigia makofi huyu Yesu, maana hafanani na wazazi wetu, hafanani na yeyote, hafanani na wachungaji wetu. Yesu ni mwema kuliko tunavyofikiri. Bwana Yesu apewe sifa. Ninampenda, mambo yake ni ya kwake, ni ya ajabu, hakuna wa kufananisha na yeye Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema walipokwisha kula chakula kile, walipokwisha kumaliza kula wale samaki, ndipo tunakuja kwenye somo letu la swali la wote. Bwana Yesu apewe sifa.
Ameona wameshiba, walikuwa na njaa, wameshiba. Kuna baba mmoja alikuwa na gari yake nzuri sana, na binti yake alikuwa anasoma chuo. Alafu siku moja akachukua ile gari akaenda nayo chuo. Baba yake akamuomba, akachukua tu funguo kwa mama yake akaenda nayo chuo. Na mimi nikajionyeshe chuoni, baba yangu na utajiri namna hii. Alipofanya hivyo kule chuoni, wakawa wanaiburuza ile gari, wanaendesha, wanaendesha. Kumbe ile gari ilikuwa oil imeisha. Wakawa wanaendesha, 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 ikafika mahali mashine ile ikawa haiwezi kuzunguka, vyuma vimekauka, ikawa ile gari imekufa hivyo. Baba yake akapewa taarifa, mtoto analia, baba nitamwambia nini? Analia, analia yule mtoto, binti analia, analia. Baba yake akaambiwa, binti yako ndio amejifungia huko kwenye chumba chake, analia, gari imekufa. Yule baba yake akaenda kwenye hoteli moja nzuri sana, akamuita yule binti, akamfuata, akamwambia, mwanangu, nimekuita, nataka nile chakula na wewe. Akala chakula pale vizuri, akamwambia, mwanangu, nimekusamehe, wala usihangaike kwa ajili ya gari. Yule binti alipiga magoti, analia, analia, analia. Bwana Yesu asaidie sana. Yule baba walimuuliza watu, amekuharibia gari, kwa nini unamuita kwenye mgahawa na kumlisha vizuri? Akasema gari limeshaharibika na mwanangu sitaki aharibike. Bwana Yesu apewe sifa. Gari limeshaharibika tayari, siwezi kulifanya gari lisiharibike. Gari limeshaharibika, ila sitaki mwanangu aharibike. Watu walijifunza kitu kwa yule baba. Bwana Yesu apewe sifa. Hata huyo unayekaa naye anaweza kukukwaza. Sasa ukiendelea kuchukulia hiyo kwazo, kulishikilia mikono mitatu, utamharibu hata na huyo, wakati kitu tayari kimeshatokea. Bwana Yesu asaidie sana. Petro ameshashiba na wale wenzake wameshashiba. Yesu akaanza kushughulika na Petro, anamuuliza maswali, Simoni Petro, unanipenda? Akajibu ndio. Akamwambia, lisha wanakondoo. Na vitu vitatu, lisha wanakondoo, yaani wale waliokuka wachanga wanakuhitaji wewe Petro kuwalisha. Akamwambia tena mara ya pili, unanipenda? Akasema ndio. Akamwambia, chunga kondoo zangu. Yaani hawa sio watoto, ni wameshakomaa kiroho, wanahitaji kuchungwa. Kundi lote linahitaji kuchungwa. Chunga, uliangalie linavyoenda. Hawa wanaweza kula wenyewe, nataka uangalie wakisha wamekula wenyewe, sio kuwalisha. Kuna hawa wanaweza kutafuta wenyewe chakula, wanakula. Hilo kundi la pili la kungoja wewe. Akamwambia mara ya tatu naye Petro, vipi, unanipenda? Je, unanipenda? Akajibu vile vile, wewe Bwana wajua yote, wajua kama nakupenda. Wewe Bwana wajua yote. Hapa alimwambia lisha kondoo, lisha kondoo, kwamba kuna chakula kinatakiwa kwa kondoo. Wanaweza sadia sana. Wanahitaji kutafutiwa chakula kila siku, usipeleke chakula kimoja, tafuta chakula kipya. Hakuna anayependa kula masazo. Wanaweza sadia sana. Usiende kupeleka ujumbe kila siku huo huo, heri mwenye moyo safi, heri mwenye moyo safi. Tafuta chakula kipya kwa ajili ya kondoo zao. Alimpa mambo matatu akamweleza pale. Bwana Yesu asaidie sana. Lakini sasa hapa anaambia, je, unanipenda kuliko hawa? Si ndio? Alimuuliza hivi, unanipenda kuliko hawa? Yaani kuliko hawa samaki, kuliko hawa sato. Sato unawapenda kuliko mimi Petro. Yaani mimi Petro unanipenda kuliko hawa sato? Kama mimi unanipenda kuliko hawa sato, hawa kwa nini uliwafuata hawa? Na nilishakwambia utakuwa mvuvi wa watu. Kwa nini unawafuata hawa tena? Ina maana ndani mwako umeanza kuwapenda sana sato kuliko mimi. Umeanza kupenda hawa samaki kuliko mimi. Umeanza kupunguza upendo. Yesu hakumlaumu Petro kwa jambo lingine lolote. Yesu alikuwa anaulizia upendo. Bwana Yesu apewe sifa. Simoni wa Yohana leo hayupo. Leo ni wewe ndio unayeulizwa. Ingekuwa inaandikwa tena Biblia, tungeweka jina lako pale. Jina lako kama lilivyo, kama unaitwa John, unaulizwa wewe John, unanipenda?
Yesu anachoulizia ni kupendwa. Bwana Yesu asaidie sana. Yesu anajua tatizo lililomkuta Petro ni upendo. Upendo wa kunipenda umeondoka au umeshuka. Ndio maana anafanya hivi, ni kwa sababu